Hakika, hakika, hakika ni kambi la mwaka 2025 katika mtaa huu wa Nyankwi, mtaa ambao kimsingi ni kwa awamu sasa ya pili tumepata kambi hapa katika mtaa wetu huu, na hili ni kambi la pili kama ambavyo nimekwisha kuzungumza kwa kwamba ni kambi la pili toka tunaundwa kuwa mtaa huu mpya wa Nyankwi. Na hakika leo tumehitimisha makambi yetu kwa kishindo kabisa, tukiwa na washiriki zaidi ya 1,000 wale ambao walikuwepo hapa. Hapa pembeni kushoto kwangu ninaye mama ambaye kimsingi naye hapa nahitaji kuzungumza naye mawili matatu. Pengine mama, unaitwa nani?
Ninaitwa Debora Mbogo,
Debora Mbogo, wewe unatokea wapi?
natoka mtaa wa Rusaba.
Mtaa wa Rusaba. Mama mchungaji, nadhani wewe ni mama mchungaji Mbogo.
Ndiyo.
Mama, hebu naomba uniambie pamoja na kwamba umefika siku ile ya jana, siku ya Ijumaa, labda nini ambacho umejifunza katika huu mtaa wa Nyankwi?
Ya, kambi hili limenibariki kwa ujumla pia, na watu walikuwa ni wengi na wito umetolewa, watu wakaenda kubatizwa takriban watu 40.
Pengine watu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na jana umefundisha somo fulani hivi katika ufunguzi wa Sabato kwa kishindo kabisa kuwa kwamba umeona nini eh? Umeona nini katika kambi hili? Labda pengine hebu naomba unipe uzoefu wako katika kazi hii ya Mungu ambayo unaifanya kwa muda mrefu. Pengine hebu naomba unipe uzoefu wako katika kazi hii ya Mungu.
Uzoefu ni kumtumaini Bwana na kuwa mtii mbele za Bwana, Bwana atakuinua.
Una muda gani katika kazi hii ya Mungu? Maana nimeona jana ulihubiri kwa kishindo kabisa, kiasi kwamba hakuna ambaye angetegemea kwamba ujumbe uliotoa jana na namna ambavyo ulivyokuwa umemiliki kibweta kuwa kwamba pengine ungetoa hivyo. Labda una uzoefu gani katika kazi hii ya kutangaza Injili na mahubiri?
Ya, nina takribani miaka 28.
28 katika Injili.
Naam.
Unahudhuria effort mbalimbali, unaenda kuhubiri effort mbalimbali.
Ya. Ya.
Hebu naomba uniambie pengine mama mchungaji, sambamba na hayo ambayo tumeyazungumza, mtaa huu pengine unashauri kitu gani? Nini ambacho unaweza kukizungumza kama maneno ya baraka ambayo unaweza kutuachia katika mtaa huu?
Ya, mtaa huu tu inukeni kwa kufanya kazi ya Mungu na mnie mamoja, na kazi ya Mungu itasonga mbele na Bwana ataendelea kuwabariki.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Asante.